Inawezekana? Ndio maana Mheshimiwa Mwita Mwikobe Waitara, leo ukizungumza habari ya maji Musoma mjini, kila kitongoji, kila eneo tuna maji, mpaka mengine tunagawia Musoma vijijini pamoja na Butiama. Lakini hata ungezungumza habari ya umeme, ule umeme ule wewe ambao ndio watu wa vijijini mnapata umeme wa 27,000. Kupitia kale kakamati kangu kale niliweza kupitisha pale, na mimi nikasema, nikajenga hoja, nikawaambia unajua hizi kata zangu za pembezoni hizi zinafanana na maeneo ya vijijini. Hizi mitaa zangu zote za pembeni tumepata umeme wa 27,000. Hadi leo tunavyozungumza, ukienda Kwangwa, ukienda Rwamlimi, ukienda Bweri, ukienda Buhare, ukienda Bukanga ni 27,000. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nimesema leo mimi wala siji kusema mengi, kwa sababu kazi nilionayo ni ya kuendelea kuwashukuru kwanza wananchi. Maana ninyi wananchi ninyi lazima niwashukuru kwanza kwa ushirikiano mlionipa. Lazima niwashukuru ninyi kwa maana kwamba ninyi ndio nilikuwa nakuja kwenu na ndio mlikuwa mnanipa mawazo mengi hata ya kwenda kuzungumza Dodoma. Leo changamoto zilizobaki, yani zimebaki ni za kuhesabu. Changamoto kubwa tulionayo kwa mji wetu wa Musoma, tatizo letu kubwa ni kwamba uchumi uko chini. Tatizo letu kubwa ni kwamba ajira ni ndogo sana, watu wetu wengi hawana ajira. Changamoto yetu kubwa ni kwamba hatuna viwanda. Na hivyo ndio maana watu wengi wale ambao sasa wanatafuta nafasi wanakuja na uongo, wanasema ngoja tuambie Mathayo ndio kaua viwanda. Waambieni waache uongo, wanasema wasiwe waongo mchana kweupe. Hata Mheshimiwa Waitara naamini ukipata nafasi utawaeleza kwamba Musoma hatuna viwanda kweli. Hata ungeenda vijijini kuna kiwanda, ukienda Butiama kuna kiwanda, ukienda Rorya kuna kiwanda. Kila mahala viwanda vimekufa. Sababu ni mbili. Moja, tulipoingia kwenye ubinafsishaji kwenye awamu ya tatu, ndipo tuliwaachia sekta binafsi. Kwa hiyo mbunge hana nafasi ya kuleta kiwanda, maana kiwanda hatuendi kuomba serikalini. Kwa hiyo wale ni porojo. Lakini hata ukizungumza vile viwanda vya samaki, sisi wenyewe tunajua uvuvi haramu ndio umeua nini? Ndio umeua vile viwanda. Kwa hiyo zile zingine wenzetu ni porojo wanasema, kwa sababu hawana cha kusema. Mambo yote tumetekeleza. Leo machache tu yaliyobaki. Hivi ninavyoondoka Dodoma, tayari hii barabara mkandarasi amesha saini mkataba, wakati wowote mtaona inachapwa nini. Lakini hata na ile ya kutoka polisi pale Kigera ya kwenda kule nayo mtaona inachapwa lini. Lakini lile soko la pale Nyasho mliona limeanguka, tumeliangusha, maana yake mkandarasi anafanyaje? Ile stendi yetu ya Bweri ambayo ndio ilikuwa stendi mbovu, leo na yenyewe inaanguka, tunaweka nini? Tunaweka lami. Hapo vipi? Kwa hiyo mimi nimekuja tu kwa ajili ya jambo moja, kuwashukuru. Nimekuja kuwashukuru kwanza kwa ushirikiano mkubwa mlionipa. Lakini sasa kwa sababu muda wangu umefika mwisho, yani tarehe 27 ndio mwisho. Kwa sababu tarehe 27 ndio mwisho, na leo zimebakia siku kama 13 hivi, si ndio ndugu zangu? Sasa hizo siku 13 maana yake nimekuja kushukuru kwa sababu sitapata nafasi nyingine ya kuja kushukuru. Sasa kwenye kushukuru, yako mambo mengi yamekuwa yakipita kwenye mitandao humu. Watu wengi wanatuma kwenye magrupu, na mimi nimekuwa nikisikiliza. Na mimi ninyi mnanijua, mimi ni msikivu, wala huwa sina ugomvi na mtu. Kati ya mambo ambayo wanasema kila siku, wanasema Mathayo amechoka, asigombee tena. Si huwa mnasikia?
Sasa ninyi ndio mlionipa ridhaa, ni kweli sio kweli? Sasa kama mnataka nipumzike, mimi sina ugomvi. Kwa hiyo lazima niwaulize, nipumzike nigombee? Mimi sijasikia. Nigombee nisigombee? Wangapi wanasema nigombee? Wangapi wanasema nigombee?
Uchaguzi wa mwaka huu ni wananchi wanamtaka mtu wao, sio kiongozi ana mtu wake. Msikubali hiyo. La pili, wananchi hawapelekei mgombea, wananchi wanachagua mgombea, sio? Mnanielewa? Mkiletewa huyu aliyemleta haujui walikubaliana nini. Baadaye ya kuleta mrejesho kwenu, atapeleka mrejesho kwa aliyemtuma. Shtuka, shtuka, shtuka! Chagueni mbunge mnayemtaka nyie, ili mkimuita kwenye mkutano hapa aje, mkimuuliza maswali ajibu, na anakuwa na diwani wake, na hoja inaanzia kwenye mtaa. Mtaa ukileta diwani anapokea, anaenda kwenye DC, anakuja hapa kwa VEDA. VEDA anasonga mbele, magoli kama kawaida, maendeleo yanaendelea. Uongo kweli? Nilitaka niwaambie hayo kwa sababu tunafanya mambo ya maigizo, ndugu zangu. Siasa ni maisha ya watu. Yaani wewe Musoma manispaa mtu akupachikie mtu. Mimi sina chuki na mtu, lakini nasema kwa uzoefu wangu wa kisiasa sioni kama tunaenda sawa sawa. Alafu sisi wana CCM, kwa nini tulete mgawanyiko ndani ya chama? Kwa nini? Si unakaa tu unatulia. Mwenye nia anachukua fomu. Wewe mwenyekiti wa chama ni referee, uongo kweli? Kwa mujibu wa katiba ya chama, kamati ya siasa ndio chombo cha kampeni wakati wa kampeni. Sasa kama una mgombea wako tayari umemtangaza, lakini wananchi wamesema wao wako na VEDA. VEDA yuko uwanjani na wapiga kura wa CCM na wananchi, wao upo chocho fulani, unapanga mikakati. Akiteuliwa VEDA unakuja kudanganya watu unampenda VEDA. Umpendi, acha unafiki. Hata kwenye familia ukiwa na watoto zaidi ya mmoja wanatofautiana tabia, uongo kweli? Lakini kwa sababu wote ni wa kwako utawatendea haki, si ndio? Lakini kichwani unajua huyu mtoto fulani yuko sawa sawa sana, huyu sio kidogo, si ndio? Lakini mtoto hataki kujua baba anitaki, mama anitaki. Na huwezi kupika chakula mezani unamwambia wewe kipande kimoja, mwingine vipande vitano. Unajenga chuki. Kwa nitaka watu wa CCM, wajumbe wa mkutano mkuu, mkoa wa Mara una heshima kubwa sana. Ni mkoa wa baba wa taifa. Tujipange kufanya siasa safi. Tujipange kuleta heshima kwa Mama Samia katika mkoa wa Mara. Tujipange kushindisha madiwani wote mkoa wa Mara. Tujipange kushindisha wabunge wa CCM mkoa wa Mara. Halafu tutafute kura za kutosha za Mama Samia. Chandi na kamati yake ya siasa iko tayari, wapigane makofi huko sawa sawa. Nikafurahi kwamba angalau kwenye wilaya ukionewa onewa kuna sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko na kusikilizwa. La pili ambalo nimeomba ni kwamba huu mkoa wa Mara umekuwa siasa nyingi za upinzani tunajifunzia sana hapa. Kwa matokeo yake watu wataka kufanya fujo wanakuja kwetu, na fujo ni kama hizi za kuanza kugawanyika ndani ya chama, huyu wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Sasa viongozi ambao wana makundi yao watashikishwa adabu na wanachama. Uongo kweli? Sisi wakituambia tunamtaka fulani, tunaambia hatumtaki fulani, tunamtaka huyo. Kama hapa nataka watu wa Musoma mfanye kama Tarime. Sawa sawa. Tumekubaliana hivi, sisi wanachama wa CCM Tarime vijijini watachagua mbunge wanayemtaka, hawatachaguliwa. Niwaulize watu wa Musoma mjini, mnachagua wenyewe au mnachaguliwa? Mnachagua wenyewe, mnachaguliwa?
Mtajisimamia, mtakataa kuonewa, mtakataa uchonganishi. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya kuzungumza na nyie, kwa sababu nilikuwa tu kuwasalimia, na uzuri Veda akisha kuwa mgombea hapa na mimi nakuwa mgombea Tarime vijijini, tutakuwa tunatembeleana. Nagonga hapa Mshikamano, nagonga Tarime vijijini. Nikishuka Nyanungu na kuja hapa Kigera, anapanda tunashuka mabao kama kawaida. Hapo vipi?
Niko ndani ya Kisesa Records. Niko na msomi na Simoni Deja mapigo shente mapigo kurumoso. Twende hebanjuka banjuka hebanjuka banjuka hebuchaga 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 hebuchaga. Mwinga wetu tunaye, mwinga wetu tunaye, lazima tubanjuke, twende tubanjuke. Mwinga wetu tunaye, mwinga wetu tunaye, lazima tubanjuke, leo tubanjuke.
Abambirikira Karumekenge, Karumekenge, Abambirikira Karumekenge, Karumekenge, Jikisi abajambagwa, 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 abajambagwa. Anyenenda sifera iyera itali shida, anyenenda sifera iyera itali shida. Abambirikira Karumekenge nojekisi abajagambagwa kukenda sho
Hapo sasa, kamata viuno, kamata viuno, kamata viuno, twende sasa.
Anataka kuwaaga wana Musoma, anatarajia kuwaona wakati wa uzinduzi wa kampeni tukiwa na Mheshimiwa Vedastus.
Musoma oye! Sasa nimewapenda ghafla. Naomba mjipigie makofi. Unajua sisi wengine huwa ni Tomaso. Wakati Mstahiki Meya anasema kuna ujumbe mmeomba kwamba mchangie, si kwamba Veda hana uwezo wa kununua fomu. Anayo, si ndio? Anayo tena ya kutosha. Isipokuwa nyie sasa mmeonyesha upendo wenu kwake, na kimsingi huu si upendo, haya ni mahaba. Hongereni sana. Kwa hiyo safari yake ni njema, itafanikiwa, na nyie mmeshaweka mikono yenu ya baraka, na Mungu ameridhika, Mungu wa mbinguni amekubali. Veda, kila la heri, tukutane mjengoni tena awamu ijayo.
Na karibu sana Tarime. Niseme tu kwamba kupitia mkutano huu na maneno niliyosema, mimi naipongeza kamati ya siasa ya Rorya. Yule mwenyekiti wa Rorya yeye amesimama na madiwani na wabunge waliopo madarakani kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza kamati ya siasa ya Butiama, imesimama na wabunge na madiwani walio pale madarakani. Kamati ya siasa Serengeti vile vile. Ila hizi mbili VEDA tutapanga utaratibu, tuonane na viongozi wa chama mkoa, chama taifa, ili kieleweke. Watu wa Musoma, tuleteni VEDA ili tukija hapa tupokelewe. Sisi huyu ni rafiki yetu, ni kaka yetu, ndio maana tunakuja kuwasalimia pamoja, si ndivyo? Mahusiano haya yaendelee, na nyie mkiona watu wa Tarime hapa, wengine wamenisalimia wametoka Nyamongo na Nyanungu, mimi chifu wenu nipo Ganga, nipo imara, nipo gado, mapambano nitapambana nayo, jeshi la mtu mmoja, chuma cha pua, lazima kule kieleweke, twende mjengoni. Karibuni Tarime, karibu tujenge kwetu. Asante sana. Fanya utafuta maisha Musoma, rudi Tarime kutusalimia. Asante sana, kila laheri. Bado nashukuru. Sasa kwa kuwa ni pesa ya wananchi, siwezi kupitemo. Acha hesabu, toa hesabu ili upate baraka. Asante sana.
483,000. Subiri, subiri. 485,000. CCM oye! Dada yangu hapa, dada yangu amekamilisha. Tulikuwa tumebaki CCM oye, ilikuwa imesalia shilingi 15,000 kutimia 500,000. Dada yangu hapa ametoa 20,000. Kwa hiyo tumepata 505,000, 500,000 ongeza 2,000, 507,000. CCM oye! Haya, utulivu basi. Dadangu, shukuru kwa niaba ya wananchi.
Maelekezo, kwa majina naitwa Maelekezo.